Mmoja tu na Kenya imeporomoka, na ukirudia Kenya yani
Tutamu ya mama yako. Ukiangalia yule mwenye anasema tutam, ukimwangalia kuanzia kwa mguu, kiatu imeraruka, long imeraruka, mpaka kichwa amekosa hata nywele amekosa hata shilingi 10.
God have mercy upon us.
Mgonjwa kati ya sisi na Kasongo, nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni mgonjwa, si mgonjwa? Namba 2, wewe Kasongo, kama uko na haja kusaidia wagonjwa, tafadhali enda Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wamejaa hapo, hawana chakula, hawana dawa, kwa sababu ile pesa walilipa kupitia e-Citizen, umeiba hizo pesa. Kama unataka kusaidia wagonjwa Kenyatta National Hospital, ile pesa umeiba ya wagonjwa pale Kenyatta National Hospital, uregesha hiyo pesa, wagonjwa wanunuliwe dawa na wanunuliwe chakula. Harambee! Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Huyu Kasongo amechanganyikiwa, si ndio? Saa ile kimeumana, ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya Standard 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale ulipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa, si ndio? Mimi naona huzuni, mimi napinga Kasongo, lakini mimi nahurumia Kenya ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya hana habari nini inaendelea katika Jamhuri ya Kenya.